Madini. Si mnasema kuna shida ya madini hapa? Eh? Mnajua sheria ya madini inasemaje? Sheria ya madini inasema hivi: madini yote ya nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais kwa niaba ya Watanzania. Sasa ukisema umma mnafikiria ni sisi, ni nyie. Mnafahamu? Sheria ikisema hii ni mali ya umma mnafikiri yetu. Ni maneno tu. Maneno muhimu kwenye sheria ya madini ni yale yanayosema madini yako chini ya udhamini wa rais kwa niaba yenu. Sasa kisheria mali huwa ya udhamini kwa sababu mbili tu. Mali yako itakuwa ya udhamini kwa sababu, kwa mojawapo ya sababu hizi. Sababu ya kwanza, wewe ni mtoto mdogo, hujafikisha miaka 18, huna uwezo wa kushikilia mali. Hiyo sababu ya kwanza, mali yako itawekwa chini ya nini? Ya udhamini mpaka utakapofikisha miaka 18. Sababu ya pili, una ugonjwa wa akili. Sasa fikiria matusi ya nchi hii, fikiria matusi tunayotukanwa. Madini yako Mpwapwa, rais mnafahamu alikotoka, maana tukisema alikotoka nasema ubaguzi, tuseme mnafahamu alikotoka. Anakuaje mdhamini wa madini ya Mpwapwa? Anayejuaje? Anaijua Mpwapwa? Ameweza kuja hapo? Sasa sheria ya madini inasema hayo madini yeye ndiye mdhamini wake. Sheria ikisema wewe ni mdhamini, maana yake ni kwamba unaweza ukayauza, unaweza ukayagawa, unaweza ukayatoa zawadi, unaweza ukayamiliki mwenyewe, unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Ndio maana ya udhamini kisheria. Mnanifahamu? Kwa madini haya yaliyoko Mpwapwa hayawanufaishi Mpwapwa kwa sababu sio ya kwenu. Ukweli kwamba kisheria sio ya kwenu, ni ya rais, ni ya Mama Abduli. Sawa sawa. Na ardhi ni hivyo hivyo. Na ardhi ni sheria yetu ya ardhi inasema ardhi yote ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais. Yaani tangu mwaka gani sisi hatujawahi kufikisha miaka 18. Hatujawahi kuwa watu wazima. Au hatujawahi kupona, labda tulipata vichaa, hatujawahi kupona. Ndio maana rais anashikilia ardhi zetu kwa niaba yetu. Na kwa sababu anashikilia nani ardhi kwa niaba yetu, ndio maana Wamasai wanafukuzwa Umasaini. Ndio maana watu nchi kila mahali ukienda kuna migogoro ya ardhi, kwa sababu rais anasema ondoa, ondokeni, waondoe, waondoe. Kwa sababu katiba, katiba, katiba. Mnanielewa? Kwa tunapozungumza habari ya katiba, ukimsikiliza Kinana juzi utafikiri katiba ni mambo ya mageni yasiyokuwa na umuhimu wowote kwa wananchi nyie. Sasa hawa wanataka mambo ya kuchagua, ya uchaguzi tu. Sio mambo yanayowahusu nyie. Mambo ya uchaguzi hawahusu nyie. Hayawahusu. Kwa hata kama ingekuwa tunazungumzia mambo ya uchaguzi tu kwenye katiba, bado isingekuwa kosa, kwa sababu wananchi uchaguzi unawahusu. Uchaguzi ndio unawapa viongozi. Wawe viongozi wema au wabaya, wanatokana na uchaguzi. Lakini nje ya uchaguzi, katiba ndiyo inayoamua ardhi ni ya kwako au sio ya kwako, madini ni ya kwako au sio ya kwako. Mnanifahamu? Mnanipata? Sasa haya matatizo ya Mpwapwa, yawe ya maji au ya barabara, ni matatizo ya katiba vile vile, kwa sababu hiyo niliyosema kwamba hela inakuja, anakabidhiwa mtu ambaye Sio wa kwenu, na sio wa kwenu kwa sababu katiba imempa rais madaraka kuwaleteni huyo mtu asiyekuwa wa kwenu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.